Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Ras Kadjole, lakini pia tunapenda kusisitiza pia tuna mdau wetu mwingine mpya. Pia ni issue ni ile ile kwamba unaingia kwenye playlist kule, ukiingia kwenye playlist utapata kuziona story za Ras Kadjole na za watu mbalimbali. Kwa hiyo jifunze kuingia kwenye playlist, ingia pale kwenye profile picha yangu pale, ukibonyeza inakuja kuna sehemu vipengele mbalimbali, utakuta kuna sehemu pameandikwa playlist.
Playlist.
Ukiona hiyo playlist, ingia, kuna majina ya watu mbalimbali utapata kuyaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo msisahau pia kuingia kwenye playlist mkajionea wenyewe kuchoose ambayo nani ambayo unataka kumpigia story kwake uzisikilize vizuri.
Chagu story
Kwa hiyo tuko bado na Ras Kadjole, tunazidi kumwaga moto, au sio?
ndio hivyo hivyo Manisefu, hamna jengine si.
Hamna jingine.
Naongelea tu maisha ya madawa kulevya yanavyosumbua watu. Si unamuona mpaka Sadra anavyokuambia. Teja umemwingia yeye, ukaenda ukawa mpaka kwa mama yake naye akawa anauza madawa, mwisho wake hakuna chochote kilichopatikana, ni hasara tu.
Mzazi.
Ndio ilivyo Babu Sefu, madawa kulevya. Ndio maana mimi mtu akiniambia eti kwa nini Manikajole anaongelea madawa kulevya, hajui nafsi yangu inavyouma kwa kupoteza muda, alafu mwisho wake unaruka na zero tu.
Uma. Muda.
Kama mdogo wangu Sadru analalamika sana madawa.
Sasa. Sawa. Tuendelee pale tulipokuwa unatuhadisia kuhusu ile kapi ile ambayo alikufundisha jamaa kule
Nini Posmo,
jela kule Cosmo.
yule Biza.
Baada ya pale sasa.
Sasa pale baada ya pale Manisefu nilikwenda nikaingia katika kijiduka cha mama mmoja wa Kihindi pale, nikakaa pale, wale wakapita na gari yao wakaenda zao.
Akaenda sawa.
Basi nilikaa pale kama muda wa nusu saa hivi, nilikuwa naangalia taarifa habari kwenye TV. Basi nilitoka pale nikaenda zangu home kule kupumzika Babu Sefu. Sasa nimeshaona da, nimekaa sehemu hii hapa ndo naona na relax, lakini sehemu hii pia nilokaa nzuri inakuja vitu vingine vinakuwa hatarishi, kwa sababu nimekaa eneo zuri, napigwa na hewa, naona vitu mbalimbali pale, lakini pia kuna kuja kuwa hatari.
Hatarishi
Si kaona ngoja nirudi zangu nyumbani Babu Sefu. Nikarudi zangu kwa Mr. Lee kule ndani, kenda zangu katulia ghetto kule. Lakini Babu Sefu kila ninavyotulia mawazo yangu yako kwa wale wale ndugu zangu wale tuliowajeruhi wale, bado wale wakina Gagu hawajaniletea nini kinachoendelea ku sasa mimi kichwa pale inakuwa kinaniu.
kule nauma
Mimi ni mtu napenda kutembea sehemu tofauti tofauti.
tofauti
Sasa sijui yani
itakuwaje?
itakuwa vipi, kwa sababu nchi yenyewe ya kikriminali. Leo utakayemuona leo fala akikaa miezi mitatu tu na yeye akachanganyikiwa. Unaelewa Babu Sefu? Wewe umempiga mtu kisu, basi akikaa miezi mitatu minne ile kumbukumbu ya wewe umempiga kisu, basi ujue naye atakuja kumpiga mtu kisu. Umeona ya Babu Sefu? Wale ndugu zangu vipi, wanaendelea vipi? Mmoja yule kashanambia yule Gagu kwamba mmoja kaondoka, kabakia mmoja.
Moja.
Basi siku iliyofuata Jumatatu kenda zangu kazini mimi na Mr. Lee. Kule Blue Down kule. Kenda zangu kule nikashinda sana pale petrol station. Nimeshinda sana Babu Sefu. Kila ninavyokaa roho yangu na aina mbili.
Kwambie.
Yani naona mimi nakosea, kwa nini sielewi kuhusu yule jamaa yule. Ubaya sasa unaokuja, mimi sina simu za kuongea na wale wakina Gagu wale, sina namba zao. Unaona Babu Sefu bwana.
Nikasema no, sio mbaya, ngoja nivute vute subira, au sio bwana, nitakuja kuelewa.
Mm.
Basi nikarudi zangu jioni ile Jumatatu, nikarudi home. Sasa pale pale Rylands kuna sehemu kuna mtaa huko kwa nyuma ya Rylands kuna Galaxy Cinema na Galaxy Discotheque.
Mm.
Yani hapo ni Galaxy Cinema na Galaxy Discotheque. Yani na maeneo ya sinema karibia matatu. Au unaweza unalipia sinema moja lakini unaangalia sinema tatu ya mfululizo.
Mm. Mm. Tatu.
Inaweza ukawa wewe umeingia hii, lakini hiyo unaokuja ukawa kuipenda, unatoka unakwenda zako kutembea mpaka ule muda utakaona ile sinema ya tatu imeanza, unarudi tena unaingia tena kwa tiketi ile ile.
Tena. Mm.
Basi mimi nikatoka ile Jumatatu, niliporudi tu kwa mistarini nikatoka nikasema hii jioni leo ngoja nikaangalie sinema.
Sinema. Mm.
Japo kwa TV ipo, lakini unapokwenda kwenye banda ile unaona watu tofauti tofauti nini, unakuwa kidogo na una refresh.
Mm. Mm.
Ushaona Babu Sefu, mimi nikaenda kule nikaenda kuangalia sinema. Nakumbuka mpaka sinema yenyewe niloifuata ilikuwa ni Matrix. Wanaita Matrix Lord, sijui Matrix nini. Kuna mjomba mmoja nampenda sana alikuwa anacheza sinema. Alafu kuna sinema nyingine zinafuatia.
Nafuatia
Sasa kwenda pale, bahati mbaya sasa ile Matrix ikawa ni sinema ya mwisho.
ya mwisho.
Hizi sinema zilokuwa huku mwanzo mwanzo hizi nikawa sikuzipe, lakini nishakata tiketi ya sinema.
Ukupenda. Mm.
Basi nikaondoka pale nikarudi zangu Rylands kwa ndugu zangu huku Dorini Road.
Mm.
Nikawa naongea nao, nikapiga story nao mpaka saa 2:30. Nikatoka sasa pale Dorini Road nikaenda kule Galaxy Cinema. Nakwenda kule Galaxy Cinema kule nyumbani kule nimetoka na shilingi 3,000. Sinema yenyewe ni shilingi 40 tu, sinema tatu natoa shilingi 40 naangalia sinema zote tatu.
Tatu.
Sasa nilipokwenda kule Dorini Road, nilikwenda kule nikanunua unga
Mm.
kete kama 4 hivi au 5.
Mm.
Kasema hii hela wacha ikae mfukoni, sinaenda kuenjoy bwana, na mimi nijisikie kwamba nina hela.
Mm.
Unaona Babu Sefu bwana. Basi kutoka kule Dorini Road mpaka nafika kule iko sinema ya pili. Sasa nikatoka, sikuingia pia kule ndani ya banda kule. Nikawa nimekaa nje sasa ile Galaxy Cinema nje. Nimekaa kuna kiukuta, kuna take away kule,
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
nimetulia pale kwenye kiukuta. Babu Sefu ndo nikakwambia Babu Sefu, unaweza ukafanya jambo alafu jingine likaja likakurudia.
Nikakurudia.
Nikaa kwenye ukuta ule, basi nikatoka pale kwenye ukuta nikaenda kwenye kile take away nikanunua guest bill.
Mm.
Kanimekewa chips. Sasa nilipotoa zile hela, nikatoa hela nikanyambua ile hela nikatia hela nyingine huku nyingine huku.
Mm.
Nikapewa guest B nikanunua 1.5 ile, nikaja kwenye kiukuta kile nikakaa. Kawa nakula huku naku. Basi Babu Sefu sikufichi.
Mm.
Yaani katika ile kukaa kwangu kile.
Mm.
Nimekaa nimeelekea huku kwenye sinema, alafu huku nyuma yangu kuna mtaa unapita, alafu baada ya huo mtaa kuna garden. Sasa kumbe mimi nilipoenda pale katika, yaani hayo nimekuja kuyajua baadaye.
Mm.
Nilipokwenda pale kwenye ile take away, niliponunua vitu, nilipotoa hela, kuna watoto wa kikaladi wako pale nao wakaona ile hela. Mimi nikairudisha mfukoni.
Mm. Mfukoni.
Sasa ndo nikawa nimekaa kwenye kiukuta kama hivi, nimekaa miguu inaning'inia kiukuta, nimeweka guest B pale.
Na koma five yako.
Naambia Babu Sefu, au sio eh? Mchama siara Babu Sefu. Nilisikia miguu pale pale.
Bao.
So bao Babu Sefu, kitako cha bunduki. Kitako cha bunduki.
Ah.
Kimegonga hapa. Ga! Basi Babu Sefu pale pale kiza kikaingia kwenye macho, nikaenda mpaka chini flat bu.
Kingi.
Wajomba wale wakanifokoa, wakachukua hela ile yote iliyokuwa mfukoni. Shaona Babu Sefu yeah, wakachukua ile hela yote mfukoni, yeah.
Maana umeibiwa mara ya kwanza yote.
Pale watu wa, sasa vile nilivyoanguka pale kuna security ujue, au sio bwana? Wale walivyofokoa wakajikataa mpaka na mimi sasa sikujua yani.
Mm.
Wale security wakaja wakanichukua pale wakaniburuza mpaka kwenye ukuta kama hivyo, wakaenda wakaniegemeza nikawa nimekaa.
Nikaa.
Muuliza mbona mimi nilikuwa nimekaa bwana, nikamuita security akaja. Nikamwambia, "What is happening? Me, I was sitting on that wall there. Who take me from there to here?" Anambia, "No, my brother. They already rob you. They take all your money in your pocket." Naangalia hivi. Sina hela. Alafu naangalia pale juu ile kiukuta, ile guest bill iko vile vile na ile koma 5 chupa iko pale pale juu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nasikia kuna niuma ile mbaya. Nikishika hivi naona kama shingo imevunjika, Babu Sefu.
Mm.
Kajisearch tena fresh, nikajisearch fresh, kuja kuitia vidole kwenye dosho na kuta randi 200.
Mm. Wale 200.
Ile hela yote wamechukua. Kujisearch miguuni kwangu nakuta nazo kete zangu hizo tatu, nimevuta kete mbili. Angalia chini viatu navyo. Yule security mmoja alikuwa Mnigeria.
Mm.
Akaja pale kwangu, anambia, "Bongo man." Unajua si tukiongea Kiingereza chetu si wenyewe watu weusi twajua. Unajua huyu Nigeria, huyu Mwangola, huyu yule Mnigeria anajua huyu Mtanzania.
Unajuana. Mm.
Akaja anambia, "Bongo man, they already rob you. Hard living children." Yaani watoto hard living king, wanajiita HLK, hard living kings. Wanaambia wamekurobu, wamekuja hapa walikuwa watano, watu wote hapa walikuwa wanaangalia tu. Na wote walikuwa watano, watoto wawili wametoa bunduki. Kasema da, poa. Kasema poa, poa. Angalia hivi nakuta sina ile tiketi ile ya pale sinema pale. Sina ile tiketi.
Mm.
Basi nilipoamka pale, nilipokwenda pale katika ile guest TV ile na ile chupa ya Coca-Cola ile. Sasa naangalia nyuma akikuta naikuta ile tiketi.
Mm.
Nikaiokota ile tiketi. Kuulizia kule ndo ile picha inaanza Babu Sefu.
Inaanza.
Mbona nilichukua ile guest B yangu na ile 1.5 yangu nikaingia ndani.
Ukisema 1.5 unamalizia soda gani?
Koka ile ilikuwa.
Coca-Cola ya. Ah.
Basi nikaingia ndani kule nikaenda nikatulia kwenye viti.
Mm.
Basi naomba Babu Sefu ile picha kila anavyocheza mimi wala sina mawazo na ile picha. Yaani nina mawazo da, ingekuwa vingine singekuwa nimeshapoteza roho.
Maana si pesa ni wangeniua.
Roho yani wangenipoteza. Na bora pia wamekuja kwa nyuma. Lakini kama angekuja kwa mbele ingebidi mimi ni face yani nao wale.
Mm.
Na wasingekubali.
Sio kubali.
Da, nikasema hivi ndo maana yake Mr. Lee anavyonikataza nisende sehemu za watu. Lakini nikajiuliza, mbona mimi naenda mpaka Gugu letu huko, mbona sikabwi? Pale pale akili kanambia, we Gugu letu rangi yako na Gugu letu si inaonekana kule kule.
Mm.
Lakini huku kwa makaladi we rangi yako unaonekana we kama mkosa.
Mm.
Na wao walivyo sasa, serikali za kibaguzi zimewabagua wao kwa wao.
Wao wenyewe kwa wenyewe yani.
Yani we mweusi huwezi kutamba kwa makaladi na kaladi hawezi kutamba kwa watu weusi.
Mm. Mweusi
Sasa mimi nimetoka kwangu huko kwa Wahindi wangu, nimeenda katika sehemu ambayo wanaenjoy ndo makaladi watupu. Yaani ya Babu Sefu hapo ukienda huwezi kumkuta mtu mweusi hapo Galaxy. Wote makaladi. Kwa sababu ndo malocation yao yalipo, yani na ile holi ndo liko pa.
pale.
Yani ndo sehemu yao ya kuenjoy ile. Basi Babu Sefu, unajua mimi badala ya tukio hilo au sio Kama miezi 4 hivi nilikuwa na ugonjwa wa kuanguka.
Mm. Eh bwana.
Kule kule Kepu.
Baada ya kupigwa kile kitako cha bunduki kile.
Nilikuwa nakuwa sometime naweza nikafanya kazi ikawa kazi ngumu, au sio bwana, nakata moto.
Ah. Umezimia.
Nazima tu.
Pap.
Siku hiyo sasa niko na Mr. Lee, niko godown, nikakata moto.
Mm.
Mr. Lee ndo akaona hilo tukio ni mara yangu ya kwanza kunitokea.
Kwanza
Basi baadaye nikaja kuamka, akaniuliza, "Abdul, what's problem you have?" Nikamuuliza, "What the problem I have?" "You faint down here." Yaani umeanguka hapa na ukakata mo.
moto.
Nikamhadisi ilivyotokea bwana Mr.
Ukamalizia.
Lee, ilikuwa siku fulani hivi na hivi, akanigonga na kitako cha bunduki pale Galaxy Cinema.